Oh baby.
Mambo.
Poa kwema?
Unaficha nini?
Hamna, karibu.
Unaficha nini?
Karibu kwanza ukae.
Ni kwanza nichukue cha kukalia. Hata sikuelewi. Sijui unaficha ficha nini?
Mbona siku hizi hatupigiani simu ghafla ghafla kama hivi?
Simu yangu ilikuwa na salio leo.
Ah, okay.
Mm.
Karibu.
Kwanza nataka nione unachoficha.
Ah, achana na bwana vitu vingine hivi.
Bwana leta, Nataka nione.
Naambia achana hapo.
Huyu ni nani?
Ni story ndefu na Ndela, ndio maana sikutaka uione hiyo picha.
Kivipi yani?
Huyu anaitwa Yuni. Ni mwanamke ambaye kiufupi ameteka hisia zangu na akili zangu zote na moyo wangu. Ni mwanamke ambaye nampenda kuliko chochote kile, na ndiye ambaye nifanya mimi nikaja mjini kutafuta. Hata siku nilikwambia naenda kijijini, pia nilimfuata yeye.
Unajisikia unachoongea lakini? Hmm? Chito, unajisikia unachozungumza?
Na ndio maana nikakwambia imefika muda natakiwa nibaki huru. Kumbuka wewe ni mke wa mtu, siwezi kuweka malengo na mke wa mtu. Alafu kumbuka wewe ndio uliforce mapenzi kwangu na sio mimi. Nilifanya hivi ili kunusuru kibarua changu. Lakini ukweli ni kwamba mimi sikuwahi kukupenda Nandela. Na huo ndio ukweli halisi.
Kwa hiyo ulitumia hisia zangu. Ulinilaghai, ulinitapeli wewe. Eh? Alafu kumbe yupo mtu ambaye ndo unampenda umemweka katika moyo wako. Kwa nini usingeniambia ukweli?
Ningekwambia vipi wakati utishia hadi kunigombanisha na Ibra ukaniambia utafanya mpaka mimi nifukuzwe kazi? Ilibidi nikukubalie kutimiza matakwa yako. Lakini ukweli ni kwamba mimi sikuwahi kukupenda Nandela.
Kwa nini hukuniambia ukweli? Kwa nini hukuniambia ukweli kwamba kuna mwanamke ambaye umeweka katika moyo wako? Kwa nini ulinikubalia?
Nilijua tu kuna siku itafika utaujua ukweli.
Chito, ungeniambia ukweli, huenda tungeishi kwa amani kama marafiki na tungesaidiana. Kwa nini ukanilaghai? Kwa nini ukatapeli mawazo yangu?
Yote haya niliyajua kwa sababu nyinyi wanawake ni viumbe ambao mnasahau haraka sana. Kumbuka wewe ndio uliforce mapenzi na mimi. Leo unaniambia mimi ndio nilikulaghai. Nimeshakukataa mara ngapi? Eh? Hivi kumbuka Nandela. Ibra ameacha wanawake wangapi akaamua kukuoa wewe? Akaamua kukupa star kukuheshimisha. Lakini wewe ukuona hilo. Ukaamua kumchiti na mimi. Kiukweli nilikuwa natoka na wewe lakini nafsi yangu ilikuwa iliziki kabisa ukitenda kumfanyia kitendo kama hiko mwanaume mwenzangu. Nilikuwa naumia.
Leo ndo unaona hilo. Leo wewe ndo unaongea haya. Eh? Chito, ulinidanganya mpaka tukawa tunamloga mwanaume wangu ili upate unachokitaka. Eh? Na kutumikia wewe. Nimekuwa mtumwa wako. Ona mpaka leo una mimba yako. Unaniambia habari za kwamba kuna mtu unampenda umemweka moyoni?
Haizeleki, maji yameshamwagika. Cha kufanya wewe unatakiwa unisahau, uangalie maisha yako. Kila mtu afuate maisha yake. Nimeamua kukwambia ukweli, usiendelee kuteseka.
Hauko sawa. Hauko sawa wewe kabisa. Ila hamna shida. Si unampenda? Ndio leo mweka moyoni.
Umeamua kuniambia ili kunitelekeza mimi na kiumbe chako. Sasa nisikilize. Mimi na wewe hatutaachana.
Dada vipi?
Samahani kaka, nimekufananisha na mtu.
Dadangu, nilijua au?
Nisamehe kakaangu.
Ah, endelea kusumbuka, da usumbufu.
Napi?
Safi kaka, vipi?
Vipi unaponaje hapa?
Ah, kaka hapa pazuri, yani kwanza pamepoa hadi raha.
Vipi majirani vipi?
Ah, kaka majirani naishi nao vizuri.
Mm.
Eh.
Safi sana. Sasa bwana, kuna kitu hapa nilikuwa muda mrefu sana nafikiria jinsi nikwambie. Unajua tuna muda mrefu sana nafikiri tuko hapa. Na unajua tuna utaratibu tena kukaa mwanamke na mwanamume. Unajua ni jinsia tofauti hizo hapa. Nafikiri mwenyewe unaelewa. Na sisi tuna siku kama 6 sasa tunakaa hapa tuko wawili. Sasa kuna ile hali ya kawaida tu ya kibinadamu unajua. Mimi nimekuta najua siku zote hizo naona mimi nalala chini, wewe unalala juu ya kitanda. Lakini kuna utaratibu ambao upo kwa kibinadamu unakuwepo upo ule unajua kwa kama ile sumaku, unajua sumaku. Ukisumaku na sumaku unajua vikikaa hivi unaona vinavutana hivi, au kama ukaweka kamsumari pale mbele utaona tu kamsumari kenye kanajivuta kanakuja kwenye sumaku. Unajua? Kwa hiyo sasa mimi bwana nikaona nisiendelee kukaa kimya, bora tu nikwambie. Mimi kiukweli nimekupenda. Sijajua upande wako wewe ukoje.
Ah, kaka, kwa upande wangu mimi wala sina shida. Kwa sababu hata nikisema nimsubiri huyo mwanaume, sijui nitampatia wapi, sijui nitaanzia wapi mpaka nimpate.
Nimefurahi kusikia hivyo, lakini kweli?
Ni kweli kaka, maana umenisaidia vitu vingi sana. Sina cha kukulipa wala shukrani za kukurudishia. Yaani lazima tu nikubali kwa sababu umenisaidia pakubwa.
Nashukuru kama ni kweli. Ila tu usije ukasema hivi afu baadaye kuja umekutana na huyo jamaa njiani huko. Vikaanza wao mambo ya kizunguzungu yale. Wao. Mwisho wa siku ule ukanisababisha mimi hapa nikaanza kuishi maisha ya tabu hapa. Mwisho wa siku napewa kazi nikachonge kitanda, naenda kuchonga kabati. Mimi sitaki hayo mambo bwana.
Wala kaka, mimi siwezi kufanya hivyo. Kweli nakuahidi hilo halitotokea.
Nashukuru sana kusikia hivyo. Nafikiri sasa hivi sasa manake nimelala chini karibia siku 6.
Nafikiri sasa naendelea kulala kwenye kitanda sasa. Naenda kulala wote kwenye kitanda. Na imani siku ya leo tunalala wote kwenye kitanda.
Sawa kaka, basi naenda kuangalia mboga yangu, nahisi kama vile inaungua.
Basi usijali, umenifurahisha sana.
Sawa kaka.
Nimefurahi sana.
Sawa kaka, haina shida.
Yaani leo nitakuwa niko happy vibaya mno.
Wala tu usijali kaka.
Ah, kweli. Asante. Mungu huyu. Yeye tumia udongo gani?
Niambie mke wangu.
Safi mume wangu, mbona kama una mawazo hivi?
Ah, hapana, katika siku ambayo sina mawazo, leo sina mawazo kabisa. Yaani leo niko ni mtu ambaye niko sawa kabisa yani. Isipokuwa tu nimekaa hapa kwa ajili ya kupunga punga tu na upepo, si unajua tena. Na au umeme unasumbua ndani joto basi ah. Changamoto kweli yani.
Sawa. Kiukweli kabisa kuna jambo nataka kuzungumza na wewe.
Sawa.
Lakini kama litakuwa sio jambo jema kwako, naomba unisamehe.
Ah, hapana, mimi huwezi kunikwaza kwa sababu tuko hapo sisi tunajenga, na kwenye swala la kujenga lazima tukubaliane. Kama kuna kitu nataka kukiongea lazima nikisikilize, na mimi pia kama na ushauri wangu nikiongee. Kwa hiyo usitegemee sana kwenye kunikera.
Sawa.
Nikuondoe tu hofu.
Mume wangu, kuna jambo ambalo nimelivumilia kwa muda mrefu sasa. Yaani limenifika hapa. Nimeamua leo kusema.
Ni jambo gani tena hilo?
Kiukweli hata hapo kabla hujanioa mimi sijawahi kukupenda wala sijawahi kuvutiwa na wewe. Lakini nilikubali unioe kwa sababu ya heshima ya ndoa tu kwa mwanamke. Ah. Mimi na mtu ambaye ninampenda sana. Tena nampenda sana. Kwako nilifuata heshima ya ndoa, lakini nimeona bora niwe wazi kwa sababu nadhani sio haki kuishi na mtu ambaye haunipendi. Lakini yote tisa, hapa nilipo nafikiri jambo la mimba sio geni kwako. Na hata hii mimba sio ya kwako.
Eh?
Naomba unisamehe kwa sababu nilihitaji kufanya siri lakini nimeshindwa kufanya siri. Nimeona ni muwazi. Unajua siku zote msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Nandela, kwa nini unaongea vitu kama hivyo? Hivi umezamiria kuniumiza?
Ndio maana nilitanguliza samahani.
Mimi naumia. Alafu unajua fika mimi nakupenda. Kumbe huko na mimi muda wote unakaa na mimi kama mke na mume, kumbe haukuwahi kunipenda. Lakini pia hata mimba ambayo ulikuwa nayo kwenye tumbo lako sio mimba yangu mimi, si ndio?
Ndio maana nimeamua kuwa wazi kwa sababu ukweli humweka mtu huru. Tafadhali naomba niende ndani nikachukue kilicho changu ili niweze kuondoka.
Mapenzi yanauma Nandela, unajua.
Nisamehe.
Nandela,
Naomba unisamehe. Mimi naenda ndani. Nahitaji kuchukua ambavyo vinanifaa kuchukua, vinavyonihusu ili niweze kuondoka ni kuachia huru na maisha yako.
Nandela. Unajua kuna watu tupana, kuna watu wanakuwa wanaua. Unajua kwenye maisha hakuna kitu ambacho kinaumiza kama mahusiano, tena hasa mahusiano ambayo Unakuwa hujui mwisho wake.
Kwanza imekuwa afadhali sana kukutana na wewe. Kiukweli nimekutafuta sana, huwezi kuamini. Ni wiki moja tu iliyopita nimetoka kijijini kukuangalia, naambiwa kule haupo. Umekuja lini ndani?
Chito, mimi nimeshatoka kijijini toka muda sana. Nilivyoona tu barua yako, kabla nichukue jukumu la kuja kwa kaka yangu.
Kiukweli ndio niliandika barua. Lakini muda ule ambao naandika barua nahisi kuna vitu vilikuwa vimenizenga, sikuwa sawa kiakili. Ndio maana nilikaa nikajifikiria nikaona kwamba nimekosea, sikuwa sawa kwa kile nilichofanya. Na ndio maana nimekuja kwako ili tuyamalize. Eh? Kumbuka mimi ni muungwana, nikikupa na nguo siwezi kubaki vile.
Chito, nimepitia mambo magumu sana mpaka leo. Uliniachia kwenye wakati mgumu sana.
Nimekosea yule. Najua nikusababishia shida kubwa kwa mapenzi ambayo ulinionyesha, uaminifu ambao ulinionyesha, kwa mapenzi ambayo tulikuwa tunaishi na kwa kitendo ambacho nimefanya, nimekuvunja moyo, nimekukatisha tamaa. Lakini ni mimi yule yule. Naomba tuyamalize maisha.
Kwa upande wangu hilo haliwezekani.
Najua hizo pia ni hasira tu. Eh? Hebu rudisha moyo nyuma. Alafu kumbuka tumefanya vingapi mimi na wewe? Eh? Ili kosa moja tu kwa nataka kunikosesha furaha yangu. Kumbuka wewe ndio furaha yangu. Alafu isitoshe hata sasa hivi kidogo maisha yangu kidogo yako sawa, tofauti na kule kijijini. Shida ndio zilifanya mimi nikimbie. Sio kama nilikuwa na nia ya kukimbia, shida. Lakini sasa hivi nimeshaweka mambo sawa, angalau nina kasehemu ka kuishi, naweza nikalipa kodi, naweza nikakuhudumia kula, kuvaa, at least mambo yetu yanaweza kawa sawa. Sio yale maisha ya kulima vibarua kule, mimi nilichoka.
Wala mimi sina hasira. Ila kwa kipindi nilichopitia wala siwezi kukusamehe. Sasa hivi na maisha yangu. Hapo isitoshe umeshaniacha nikiwa na mimba changa sana.
Mimba?
Eh, mimba ndio.
Inamaanisha wewe ulikuwa mjamzito? Hakika nimekosea. Mbona nitelekeza mama na mtoto? Tafadhali twende tukaishi pamoja, tulee mtoto wetu. Tuishi kama familia.
Chito, haiwezekani. Hakuna nachotaka kukwambia. Popote utakaponiona utaushiwa. Kwa sababu mimi siwezi kukusamehe, sikuhitaji tena. Napambana na maisha yangu.
Lakini mimi sio malaika. Kukosea ni kawaida kwa binadamu. Ona unacheka. Ndio. Yuna. Yuna. Mambo.
Poa, vipi?
Samahani kwa kukusumbua. Nimekuja, swali langu ni ile ile. Najua siku hapa njiani nimepata nafasi ya kukusikiliza. Nimekuomba japo hata dakika 5 ili nishughulikie. Yupo magumu kufikiria kuja mpaka hapa. Nimepeleleza, nimechunguza, nimetafuta mpaka nimepajua wapi unaishi. Bado nakupenda Yuna, usifanye hivyo.
Toka mwanzo nilishakwambia haiwezekani. Kwa hiyo umetoka kote ukanifuata mpaka nyumbani.
Kumbuka mimi na tumeishi maisha gani eh? Mimi na tumeishi maisha magumu sana kule kijijini. Na mimi nilikuja huku mjini kutafuta. Najua sikuondoka kwa njia nzuri, sikukuaga, hilo lote naelewa. Lakini ni katika mihangaiko tu ya maisha na kutafuta.
Umenitelekeza kijijini. Nimekuja mpaka huku kukutafuta. Nimeteseka mimi mpaka hapa nilipofika.
Lakini mipango yetu haikuwa wewe uje kijijini, uje mjini. Eh? Mimi nilipanga nikukute kule kule, nilikuja kutafuta afu mwisho siku nikukute kule kule kijijini. Mimi nimeenda paka kijijini, naenda kule naambiwa haupo. Nimekutafuta sana hapa mjini. Kumbe huko hapo unaishi na mtu. Yuni, kwani mama yako ni katili kiasi hiko?
Chito, kwa sasa haiwezekani. Mimi nishabadilisha historia ya maisha yangu. Sasa hivi nina mtu naishi naye na ninampenda.
Lakini Yuni, eh? Wewe ndio unanipa yale maneno matamu, unaniambia oh baby, hatutoachana, tutaishi milele. Eh? Leo imekuwa tatizo kweli?
Nenda bwana, mimi nataka niende kufanya usafi.
Wewe ndio unipende.
Eh, nenda.
Sawa, lakini
Na wewe.
Poa bibi.
Poa.
Poa.
Nimekuwa hapa nimesikia sauti ya yule jamaa. Vipi?
Tena na ule mpumbavu. Sasa amekuja tena. Eh. Anadai tena turudiane.
Nimemsikia. Nimemsikia amelalamika sana hapa kwa uchungu. Kwa nini usimsamehe mkarudiana?
Wewe unajua kabisa mimi nilipopitia mpaka kufika hapa kwako. Mimi siwezi kumsamehe yule mtu, mwache tu aendelee na maisha yake.
Ila mimi nilichokuwa nakiona kwa mimi kwa upande wangu kwamba kwa sababu wewe una kiumbe chake tumboni, unaonaje kama ungerudiana alafu kusudi muweze kumlea mtoto? Unajua mnapokuwa baba na mama mnalea mtoto inakuwa ni vizuri zaidi.
Kaka, haiwezekani.
Okay, mimi siwezi nikakulazimisha sana, ila tu nilikuwa nimejaribu kutoa kama ushauri tu kwa wewe, utaonaje? Umeona? Kwa hiyo wewe utakavyoamua wewe, kama wewe umeona kwamba hapa ndo patakufaa katika maisha yako moja kwa moja, umeshanipenda mimi basi sawa. Ila kama utaamua kurudiana na jamaa basi utaniambia, mimi sina tatizo. Sawa.
Ila kwa sababu ya wazo lako, acha nimfikirie. Nione itakuwaje.
Sawa, wewe utakaloamua basi utaniambia mimi.
Sawa kaka, mimi niko hapa nje namaliza maliza usafi.
Haya, poa.
Amka, nimekuja tuongee. Ibra. Ibra. Nimekuja tuongee mume wangu. Nimeshajua kwamba nina makosa. Nimekuja kukiri kwako. Amka basi. Ibra. Ibra. Amka basi mume wangu. Mbona unanitisha? Amka. Mume wangu. Siwezi, Mungu chukua maisha yangu mwenyewe. Mungu, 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 amka. Mungu, sana nini umefanya lakini amka Ibra. Ibra, amka. Amka Mungu. Amka, Amka. Ibra, amka basi. Ibra, nisamehe ndugu zangu, mbona unanitania lakini mimi sitaki mchezo bwana. Amka basi. Amka mwanangu. Mama yako nitamwambia nini sasa? Amka basi Ibra. Acha utani basi. Acha utani mwanangu. Acha utani mwanangu basi. Amka basi mwanangu. Amka Ibra. Ibra, mimi nakupenda, nilikuwa nakutania tu. Nilikuwa nakutania Ibra, amka.
Ndugu ndio mawazo waliokuwa tumemlea mtoto wetu.
Uko na
Vipi kwa unatafuta nini?
Sijakuona ulivyoingia, umefika saa ngapi?
Ndio kwanza nimefika sasa.
Niko mbali sana. Yaani akili yangu haipo hapo kabisa.
Unawaza nini sasa?
Tamwaza nani mwingine zaidi yako? Nimekuja kwako pale umenitimua. Siku tumekutana pale umenijibu unavyotaka. Yaani nilichogundua ni kwamba maisha yangu bila wewe hakuna maisha. Ndio maana nimekaa hapa. Nimekuwa mtu wa kuwazawaza tu siku zote.
Nilijua hilo litakukuta, ndio maana nimekuja mpaka hapa. Nimekaa nikawaza sana. Nikaona tu bora nikusamehe.
Umenisamehe?
Ndio, nimekusamehe.
Ah, hakika Mungu mkuu. Umenisamehe kabisa kutoka moyoni.
Nimekusamehe kabisa.
Kilio cha muda mrefu. Mimi. Wewe ni wangu na mimi ni wako. Yaani sijaona mwingine yoyote kuchukua nafasi yako kwenye maisha. Na leo kuja kuniambia umenisamehe. Yaani umenifanya niamini hiyo kauli yako. Hakuna mimi bila wewe. Ah. Najiona kama nimezaliwa upya. Kwa hiyo tunaenda kuishi pamoja kama zamani, si ndio?
Sasa hivi kuishi kama zamani. Kwa sababu hata hii nyumba ni hivi, kama nikifikia stage ya kujifungua, mtoto akishakuwa nitamweleza baba yake.
Ni kweli, lakini nakuuliza maswali mengi sana. Nashukuru kuona umeliona hilo. Ni wasichana wachache sana wenye akili ambao wanaweza kufikiria swala kama hilo kuhusu mtoto. Kwa sababu mtoto anatakiwa apate malezi ya baba na mama. Na baba na mama ndio mimi, hakuna mwingine. Kiukweli katika siku ambazo nimefurahi na siku yangu imeenda sana. Kumbatie basi kidogo. Oh, wow. Huwezi kuamini. Yaani moyo wangu umekuwa mweupe kama theluji. Kwa hiyo tunaenda wote kwangu, si ndio? Mimi mbona pale nimepanga sehemu kubwa tu ipo, tunaweza tukakaa. Na hakuna kipingamizi chochote. Ila nilikuwa ninawaza kama yaani tusiishi mjini, kwa tusiende kukaa kijijini.
Basi na mimi nilikuwa naona. Subiri mpaka nikishajifungua nitarudi kijijini.
Hilo sio tatizo. Hilo tu sio tatizo. Kwa sababu nilichogundua kwa muda mfupi ambao nimeishi hapa mjini, maisha ya mjini bwana yana anasa nyingi, vishawishi ni vingi. Alafu pia kila kitu ni pesa. Wakati kule tuna mashamba yale ya ulisi tumeyaacha kule. Kule tunaweza tukawa hatuna hata mia, tukaamka asubuhi nikasema mke wangu kachome muhogo pale, tuje tuchemshe, tunatia maji, tunatia chumvi, tunakula. Alafu sisi tumeshazoea maisha ya kule. Eh?
Sawa basi, twende nyumbani. Mimi nitaenda kuongea huko huko.
Kwangu. Hamna kufikiria, mnaenda kwangu.
Sawa, twende kwako.
Mzee yuko huko.
Popote tukipita hivi huko tupite huko moja kwa moja.
Ah, hakika nimefusa. Mimi bado siamini.
Tupite.